22 mpaka 33. Tasoma. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Biblia ya Kiingereza imeongea, imesema he was alone with God. Alikuwa peke yake akiwa na baba yake. Alihitaji nguvu ili akakabiliane na huduma nyingine. Mstari wa 24, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, maana aliwalazimisha tangulieni, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Wakati yeye amewaambia wanafunzi watangulie, alafu akaenda mlimani kuomba. Ilipokuwa jioni, sasa anatarajia ili akutane na wanafunzi wake, aliangalia baharini. Akaangalia chombo kinataabika na upepo ulikuwa wa mbisho. Upepo wa mbisho maana yake upepo ulikuwa unapishana na kule walikokuwa wanaelekea. Sisi tunaenda hivi, lakini upepo unatokea huko unaturudisha nyuma. Huo ndio mbisho. Mstari wa 25, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea. Zamu ya 4 usiku watu wanao komenti wanasema ni mwachiano wa kupumzika na kulala, lakini ni kama ni kukesha vile.
Zamu ya nne,
Zamu ya 4,
saa 9 mpaka saa 12 asubuhi.
mbisho wa machiano ya masaa, lakini inaelekeza kukesha kwa kutokulala katika hayo masaa. Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema, ni nini kivuli? Ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Huu ni ubinadamu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo. Mahali pengine anasema ondoeni hofu, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu hapa akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo huo wa mbisho akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana uniokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma, maana mfalme amekuja. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Ujumbe wetu mchana wa leo unasema kushikwa mkono na Bwana.
Kushikwa mkono na Bwana, kushikwa mkono na Yesu, shikwa mkono na Bwana. Miongoni mwa tukio la Yesu kutembea juu ya maji ni muujiza katika miujiza 7 ambayo Yesu amewahi kufanya akiwa kabla hajaondoka mbinguni. Miujiza iko 7. Na hili tukio liko katika kitabu hiki cha Mathayo. Lakini ule uchambuzi wa kuweka fungu la habari hii iwe miongoni mwa ile miujiza 7, tunarudi kwenye Injili ya Yohana. Na Injili ya Yohana imeeleza kwa kiwango kidogo sana habari hii ya Yesu kutembea juu ya maji. Kiwango kidogo sana. Lakini Yohana amedadavua. Kumbuke Injili ziko ngapi? 4. Mathayo, Marko, Luka na nani? Na Yohana. Lakini sasa kwa wasomi wa Biblia, Injili hizi 4 zinagawanywa mafungu mawili. Tunapata Injili 3 zinazofanana ambazo zimerekodi habari yake inafanana na zinafanana sana na inaitwa maisha na mafundisho ya Yesu. Synoptic Gospels wanaita. Ni Mathayo, Marko na Luka. Hizi ni pacha 3. Mtume Yohana yeye yuko peke yake amepata habari kidogo kupitia hawa watu watatu, waandishi watatu. Na mwandishi mkuu katika hawa watatu, Mathayo, Marko na Luka, mwandishi wa kwanza ni Marko. Yule ndio ni kama founder, mwanzilishi wa habari nyingi, ndiye aliandika. Lakini Marko akaandika, ameandika kidogo sana kuhusiana na hili tukio la Yesu kutembea juu ya maji. Na wala hakumtaja Petro, hajamsema. Luka naye hakumtaja Petro, lakini Luka naye hajaongea sana, habari ndogo sana. Yeye alisema Yesu alienda kuomba mlimani, akaacha tu wanafunzi wake. Lakini tunakuja kwa Mathayo, yeye ameandika vizuri zaidi kwa upana na akaelezea vile Yesu alivyowaambia wanafunzi, akawashurutisha watangulie waende mpaka ng'ambo, na hapo kwenda ng'ambo lazima wangevuka bahari, na bahari lazima wawe na chombo cha kupita majini. Lakini pia alikuwa anajua wale wanafunzi wako akina nani, na ni kwa sababu ni watu wake wa karibu, anafanya nao kazi, angekuwa anageuka na kuangalia. Na hata ukiangalia katika ramani pale Mashariki ya Kati kuko wazi. Unapokuwa mjini unaiona bahari, ni kama sisi hapa bahari ya Hindi. Unapokuwa maeneo ya Magogoni automatic utaona kichombo, na kinapoendelea utaona. Tunaonaga meli zinazotua ng'ambo kule tukiwa Coco Beach, unaona meli zinatua zinasubiri zamu ya kuja kupakua pale bandarini. Sasa Yesu alikuwa anaangalia. Wakati ile ametoka mlimani ameenda kuomba, anarudi anaanza kutizama kuna upepo, na anajua kwa sababu yeye ni Mungu. Sasa Yohana anaeleza swala la kutembea juu ya maji, akaliita muujiza. Na huu muujiza ni katika miujiza 7, huu ni muujiza wa 5. Yesu kutembea juu ya maji. Kumbuka muujiza wa kwanza ni ule maji kuwa divai katika Injili ya Yohana. Alafu muujiza mwingine alimponya yule mwenye kupooza aliyelala miaka karibu 38 kwenye kisima, hakuna mtu wa kumsaidia kuingia maji yanapotibuliwa. Kuna muujiza mwingine alimponya mtoto wa diwani, nguvu ya umbali. Diwani anamwambia, wewe sema neno tu, mtumishi wangu atapona, hana haja ya kwenda nyumbani kwangu. Na muujiza mwingine alilisha watu 5,000. Miongoni mwa miujiza yote na huu wa Yesu Tembea juu ya maji. Sasa Yohana anaeleza, anasema hiyo na hiyo injili ya muujiza, kitabu chake kinaeleza ni kipindi cha injili ya kuchagua. Walikuwa wanachagua miujiza waiweke vizuri, alafu ndio iwe ujumbe wa kuwafikia watu waweze kuamini. Na watu waliamini kupitia miujiza iliyofanyika kwa sababu inavuta ile attention yao, usikivu wao. Ili tuweze kuamini tunahitaji kuona kitu. Na hii ilikuwa ni kipindi kigumu kidogo wakati muujiza huu unafanyika. Kipindi cha kutokukubaliana. Wakati Yesu anafanya huduma zake, kulikuwa na vipindi kadhaa, kipindi cha mwanzo, kipindi cha ushirika, kipindi cha conference na wachungaji. Hapa kipindi hiki ni kipindi cha kutokukubaliana na Wayahudi. Ile sura ya 5 na sura ya 6 katika Injili ya Yohana wanakiita kwa wazungu wanaita controversy period. Ni kipindi kigumu cha hawahitaji kumwelewa, kwa sababu Yesu aliwaambia mimi na Baba tu umoja. Mimi natoka kwa Bwana, natoka kwa Baba, na Baba ndiye aliyenituma. Biblia inatumia neno kupeleka zaidi. Baba ndiye aliyenipeleka. Mimi na Baba tu umoja. Kama hamwezi kuniamini, aminini basi na kama ninazozifanya. Wakasema we mtoto umezaliwa juzi, wewe leo unasema we na Baba, afu kumuita Mungu, wewe na Mungu Baba umoja. Ikawa ni kipindi kigumu sana kwa Yesu kuaminika. Sasa anafanya huu muujiza mbele ya macho ya wanafunzi. Sasa naomba turudi baada ya kujua muujiza huu wa Yesu kutembea juu ya maji ambao umeelezwa vizuri sana na Mtume Mathayo katika hii sura ya 14. Mathayo anaeleza hapa Yesu anawashurutisha wanafunzi waondoke walipokuwa wanafanya huduma, waende ng'ambo. Na walimtii, wakaondoka. Inawezekana kulikuwa na maswali. Sasa wewe, si tukiondoka utakuja na nani? Ingawaje kulikuwa na mashua kadhaa zinazokwenda na kurudi. Ni kama kwetu feri pale. Kuna pattern ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Zinafanya kazi. Wakamwambia sasa sisi tukiondoka utakuja na nani? Lakini aliwaambia nendeni. Neno kulazimisha, lazima kungekuwa na mkutano au kungekuwa na mahojiano na masemezano. Akawaambia ninyi nendeni, wakaondoka. Inawezekana walikuwa wanageuka, atakujaje? Lakini mwenyewe alikuwa na siri moyoni mwake kwamba niende kwanza nikamuombe Baba, niende kwanza nikaripoti, niende kwanza nikafanye ushirika na baba yangu. Faraga. Akaondoka, akawacha, wakaondoka, wakawa wanapiga nini makasia, wanakwenda. Sasa hata kama ingekuwa ni wewe, mmefika baharini, upepo ukavuma, pepo ukavuma, alafu wameshazoea kuwa naye, na ukizoea uwepo wa Bwana huwa pamoja na wewe, siku ambayo umekaukiwa utahisi kabisa sina uwepo wa Mungu. Hello? Kabisa. Yaani kama uko mahali unakutana na ile dryness wanaita ya kiroho, ukavu, ukame wa kiroho, unahisi kabisa hapa namhitaji sana Bwana awe pamoja na mimi. Wangapi hiyo hali wanaijua? Ipo. Hiyo hali ipo. Kwa hata wanafunzi inawezekana walikuwa wanahisi kitu kama hicho. Hayuko Bwana wetu. Upepo umeanza kuvuma. Lakini yeye alitambua. Akasema sasa ngoja niende kwao. Akaondoka, anapanda juu ya nini? Atembea baharini. Na kanuni ya maumbile haiwezi kuruhusu, kwa sababu muujiza ni ule wa kuvunja kanuni za maumbile ya ulimwengu. Anatembea juu ya maji. Na wakati anawaendea Kuna nini? Tungesema leo kuna pepo. Kitu gani? Mbona kuna kivuli? Kinatoka wapi? Wanadamu wakapiga yowe. Uwi! Sijui mwingine angeita mama, sijui mwingine ameite baba, mwingine atasema tunakufa, na inawezekana ni kitu kipya. Wakapiga kelele. Oh! Biblia inasema walipiga nini? Yowe. Yowe ya mashaka. Mwenye tumbo lenye pesi ataanza kuharisha, maana kitu kinakuja. Tumbo linakata. Pa! Ukisikia kitu cha haraka, ta! Unaanza kutetemeka. Kitu ambacho hujawahi kusikia kinatikisa mwili. Si kama leo tuliwahi kuwasimulia. Huko ninakotoka kijijini kwetu kule, tulikuwa hatujawahi kusikia mlio wa risasi. Sasa kulikuwa na duka kubwa lenye vitu vingi, mpaka vijiji vingine lilikuwa linahudumia kama vijiji 5 vinavyotuzunguka, wanakuja wanunua vitu, ngano, sukari, sabuni, nguo, vitu vyote, mahitaji yote yale ya lazima wanakuja. Sasa likasikika sana enzi zile za wakati wa Mwalimu, ujamaa kujitegemea. Kwa hiyo kiduka la kijiji limefanya vizuri na mwenyekiti anasifiwa. Gari zilikuwa haziachi kuja, gari mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na nyumbani kwetu ilikuwa ni karibu kama hapa na yule mzee pale. Kwa hiyo duka liko hapa, sisi tuko pale. Kwa hiyo automatic nyumbani kwetu angalau kulikuwa kuna maendeleo, maana kuna nyumba ya bati na vitu vingi vingi. Kwa hiyo kituo cha kupikia wale wanaokuja kuangalia duka wanakuja kula nyumbani. Mama anapika chakula, apika wali, kamchinja mbuzi na nini, maziwa, kila kitu. Wanakula afu wanakagua mahesabu na wanapewa na zawadi, wanaondoka. Haimalizi mwezi wanakuja tena. Sasa wakapanga mbinu, majambazi waje waibe. Ha? Sasa ile na kanisani kwetu sisi kijiji ilikuwa ni kama robo tatu watu wameokoka. Kwa hiyo kuna vijana wengi. Vijana walikuwepo kipindi kile ilikuwa kama 100 na kitu. Kama kanisa letu hapa, vijana tu. Nje na wamama na wababa, watoto. Kanisa kubwa. Tunapanga CAs. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tunapanga Jumapili CAs tuna finalize. Tuwape soda washirika wote. Wakati ule soda zilikuwa bado hazijawa nyingi. Kulikuwa na ile orange squash. Siku hizi wanaita nini ile? Mnaiweka chupa moja unaweza kuweka katika ndoo ya lita 10. Alafu mnagawana mnakula na bado ni tamu. Tukasema tukanunue zile alafu tuje tuweke tugaie washirika wale. Mwaka huu lazima CAs tuwatoe washirika wote wale. Saa 6 za usiku tunaona mwanga unakatiza, wani majambazi wanakuja. Sasa kiongozi wakati ule alikuwa ni yule mhubiri Yona Suleiman. Yeye ndio alikuwa kiongozi wa vijana. Akasema, mbona kuna mwanga unakatiza kwenye taa? Taa ni chemli, hakuna umeme. Akasema imekatiza, kuna nini? Wanachungulia hivi, wanaona kuna mwanga wa gari zimewaka tado, wanasimama wale majambazi. Wakashuka, wakataka kuja na gari moja kwa moja. Wakaanza kutembea kwa miguu. Na dukani kwetu ni kama pale kwa dawa. Hapa katikati kuna raundi, uwanja mkubwa tu. Waliposhuka wakaanza kutembea. Sasa yule Yona akapanga watu, akasema hapa sio kawaida. Na kulikuwa na mbalamwezi kubwa sana. Akasema sio kawaida. Akasema wanawake wote wabaki humu ndani na wale vijana vijana. Maana kulikuwa na wanawake wengine wametusindikiza, lakini wa kike, vijana wa kike wote wabaki ndani. Alafu msiache mlango wazi, tufungieni kwa nje. Kulikuwa na ofisi ya mchungaji ambaye ilikuwa haijaisha, ilikuwa haina simenti, ni rafu tu. Wanaume wote wakaambiwa watoke, alafu kuna miti, tunajua kijijini miti mingi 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 mingi, misamvu na nini. Wakaambiwa mpande juu ya miti. Sisi watu watano wakachaguliana ile kamati, twendeni tukawaamshe walinzi dukani. Wakati anapanga hivyo akijua gari itapandisha itakuja mpaka dukani, kumbe watu wameshashuka wanatembea. Sasa walipofika walitangulia wale kiongozi, mwenyekiti na kamati yake, wakaenda wakagonga mlango, maduka yao makubwa mawili. Wakagonga mlango wa kwanza, Daniel, oh, inuka, hatujaelewa kuna gari inakuja. Danieli akatoka. Wakaenda mlango wa pili, Noa, inuka. Noa, inuka. Oh. Noa, inuka. Aliposema hivi, tayari hao watu wakasema, kumbe walinzi wenyewe mbona wako nje, hawa majambazi. Ikapigwa risasi ya juu, kuku. We. Sasa sisi tulioko Wanazunguka wote kama duara hivi. Alafu kijana wa kiume alikuwa mdogo mdogo kama yule John pale. Amekuwa amekunja miguu hivi. Yaani watu wote tulikuwa tunatetemeka hivi, yeye alishindwa kutetemeka hivi. Si amekunja miguu kama anaswali ile sala ile. Yeye alikuwa anaruka anafanya hivi, anadunda hivi. Kiti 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 kiti. Sasa watu nje, wanaume wote wakapiga yowe. Waa! Walipopiga ile yowe ikagusa eneo kubwa kwa sababu walikuwa ni wengi na wako juu ya beach. Yale majambazi yakashtuka, hizi yowe zinapigwa wapi? Wakiangalia hivi ilikuwa ni balamwezi na sio wakati wa masika, ni wakati wa kiangazi, hakuna hata mmea ulio mbichi, pakavu kabisa. Sasa yowe ikapigwa, yani risasi ilipopigwa na wakapiga yowe, waa! Sisi huku ndani ilikuwa patashika. Sasa vumbi lile ambalo sasa dada yule kijana anaruka pom pom pom, likatibuka. Lilipotibuka likatufunika ofisi nzima, tukaanza kukohoa. Na huku tunazuia ili tusisikie majambazi watatukuta, tutakuja kuuawa. Yaani tunazuia na unazima na mdomo hivi. Alafu huku nje watu wanalia. Nifupishe tu story. Namna ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Woga ilikuwa ni kitu kibaya ambacho hatujawahi kuexperience katika maisha yetu. Tuliona kumbe bunduki linalia namna hiyo. Watu waliogopa, wengine waliharisha, wengine walitapika. Huyu kijana alipata shida sana. Kurudi kwenye mudi ya kawaida ilichukua karibu miezi 6. Ile njia na yule jamaa wa duka la pili ambaye hakutoka, walimuulia pale, walimpiga risasi wakati anapanda kwenye dirisha la nyuma, ametoka kwenye fremu, kuna chumba ndani, alafu atokee nyuma, wakamlenga, wakampiga, hapo ikatokea huko. Jamaa akadondoka chini. Sasa alipotolewa na haya majambazi hayakuweza kuiba kwa sababu yowe ilikuwa ni kubwa, wakashindwa. Walichukua tu visenti kwenye shilingi chenji chenji za siku ya leo kwenye duka kubwa, na ile nyundo kubwa wakaiacha mezani, wakakimbia. Walikimbia kwa miguu wakiwa wanaelekea huku, na watu wanapiga kelele sio za kawaida. Tunaenda kumwangalia aliyekufa, aliyepigwa risasi, alikuwa bado na uhai, anasema mnilelee watoto wangu. Hatujawahi kuona mtu kapigwa risasi damu zinamwagika. Tulitetemeka. Unajua kutetemeka? Njia ile mimi natoka shule napita hapo, niliacha nazunguka kwenda huko, alafu ndo niende shuleni. Na kurudi sipitii hapo, mpaka lile jengo liliota manyasi. Hakuna mtu aliyeweza kukanyaga tena pale lile duka. Hofu kubwa. Wanafunzi wanamuona Yesu, wanaona kivuli, wanapiga yowe baharini. Bora hata mimi kwenye nchi kavu ningetoka nikakimbia. Utakimbia wapi? Uko katikati ya maji na bahari imevuma, alafu unaona kivuli kinakuja. Yesu alijua kabisa hao wataacha mtumbwi na watatumbukia wote kwenye maji. Akapaza sauti akasema, msiogope, ni Huwa tunarudi sasa, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Alikuwa Mungu toka zamani, sio aachwe tena leo. Yeye ni Mungu, ni wa milele yote. Hautampa jina jipya, yeye anajitosheleza, yeye ni Mungu. Ni wewe tu ukitendewa unageuka unasema, oh, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Ndio, yeye ni Mungu siku zote, hata kabla hujakuwako wewe, yeye alikuwa Mungu. Ndio maana ni muweza wa yote. Haleluya. Sasa tuangalie wenzetu katika Agano la Kale. Lakini pointi nyingine ya mwisho inasema kushikwa mkono na Mungu ni ahadi ya Mungu. Hii ni ahadi ya Mungu. Na katika maisha ya Mkristo kuwa mikononi mwa Mungu ni kitu cha muhimu sana. Essential spiritual foundation. Ni hazina, ni jambo la msingi katika maisha ya kiroho, kukuwa na Bwana, kushikwa mkono na Yesu ni jambo la muhimu sana. Mwamini ya kuokolewa akaachwa, aliokolewa abaki mikononi mwa Yesu. Ni kitu cha akiba kubwa, na hasa ndio Kristo, makusudi ya Mungu kumwokoa mwanadamu ili awe na yeye. Sio jambo la kushtuashtua, unashikwa alafu unaachia. Na ujue kwamba Mungu hamuachi mtu, ila mwanadamu huwa anamwacha Mungu. Kuna mtu mmoja alitungaga pambio ya kimakosa, anasema nishike mkono Bwana, ukiniacha mimi nitashindwa. Hapana, Mungu hawezi kumwacha mtu, ila mwanadamu ndio huwa anamwacha Mungu. Kwa sababu maisha anasema maisha yenu yako mikononi mwangu. Mtu akimkana Mungu anatoka kwenye maisha, anatoka mikononi mwa Mungu. Tunaombaga Yesu nisaidie, lakini tuko hapo hapo na yeye. Na hiyo ni kanuni kwamba ametuambia tuombe, tuko naye. Na sio tunaye tu, yuko karibu kuliko hata nguo zetu. Sio hivyo tu, anasema yu ndani yangu na mimi ndani yake. Ndivyo ilivyo maisha ya mtu aliyeokoka. Kwa kubaki kwenye mikono ya Mungu ndio hasa Ukristo wetu. Sura ya 5 ule mstari wa 7 katika kitabu cha Waebrania kinathibitisha wakati Yesu anakabili msalaba. Biblia inasema alilia sana na Mungu akamsikiliza kwa kuwa alikuwa mcha Mungu. Huyo ni Yesu. Alilia sana, Mungu alimsikiliza kwa kuwa alikuwa mcha Mungu. Alibaki mikononi mwa Mungu. Mcha Mungu ni yule ambaye yuko kwa Mungu, yule anayemwabudu, yule anayemuomba, yule anayemtii, yule anayesikiliza. Automatic utasikiliza kwa kuwa wewe ndiye unayemcha aliyekushikilia mkono. Sasa hebu turudi nyuma kidogo katika Agano la Kale. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Tunapata taarifa wana wa Israeli wanaelekea Kanaani wakiwa chini ya uongozi wa Musa, na Musa akiwa na mtumishi wake Joshua anamsaidia, assistant pastor. Musa ndio senior pastor. Wanachukua watu kutoka Misri kupeleka Kanaani. Lakini Musa alipewa taarifa na Mungu kwamba wewe hautavuka mto Yordani.
Hujamuomba Mungu akupe kile ambacho ni bahati yako. Mungu ni mweza wa yote, Mungu anatoa yote, Mungu anajua yote, ana uwezo wote na kila kitu, yuko mahali pote, ana nguvu zote. Ni sisi tu. Je, uko kwenye mkono wake? Wenzetu tunawaona katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 8. Mstari wa 8 mpaka wa 10. Hapa ni Mungu anaongea na Israeli. Anaongea na Israeli na anawabembeleza. Anawabembeleza baada ya kuhangaika. Unabii unasema watahangaika, watahangaika katika nchi ya utumwa, lakini baadaye watapata raha. Anawaambia, Yakobo. Ameanza, Israeli. Akawaambia Yakobo, mtumishi wangu wewe, si mimi niliyekuchagua, si mimi niliyekutoa katika kona zote za dunia, si mimi niliyekuleta hapa. Akasema usiogope wala usifadhaike. Anasema nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Mungu anaapa kumshika Israeli mkono wa kuume wa haki yake. Ajabu na kweli, ajabu na kweli, ilikuwa ni upendeleo mkubwa wa taifa la Israeli. Na hata katika agano lao Kutoka ile sura ya 9 mstari wa sura ya 5 mstari wa 9 anasema mimi, yani ninyi ni mtakuwa kielelezo kwa watu kuniabudu. Nitaweka mimi nguvu yangu kwenu, mtakuwa tunu katikati ya mataifa. Ahadi za Mungu kwao. Sasa nawaambia, si mimi niliyekuchagua, si mimi niliyekuita. Hebu jiangalie, si Bwana aliyekuokoa? Si Bwana aliyekuita katika kona ya kwenu? Amekutoa katika mataputapu ya ajabu? Si ni Bwana ambaye amekuchagua uko hapa? Kwani ni wewe? Haujajipendelea. Mwanadamu hawezi kujiokoa. Tulikuwa tuna discuss kwenye darasa letu la kule la foundation kule. Mungu anaokoa mtu, anaokoa mwili na roho. Na kiongozi wa ile somo letu ni ile Isaya 53. Alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu. Mwanadamu asingeweza kujiokoa mwenyewe, wala damu ya mwanadamu isingeokoa mwanadamu mwingine. Ni ya Yesu peke yake. Tukasema Mungu alitoa mwanawe ili afe kwa ajili ya kutuleta sisi. Na sisi tu wafuasi wa Yesu, ndio maana tunaitwa Wakristo. Ni mali ya Yesu aliyekomboa mwenyewe. Alikuja mwenyewe akapigwa, akachubuliwa, akajeruhiwa, alikomeshwa ili kutukomboa sisi ambao tungekoma katika dhambi. Akatuweka huru. Sisi ni bosi wetu ni Yesu. Na ndio maana akatuachia jina, akatuambia kwa jina langu mtafanya mambo mengi. Hata miujiza aliyofanya alifanya yeye, ilikuwa ni kielelezo kwetu. Kwa jina lake tutafanya miujiza, kwa jina lake tutapona, kwa jina lake tutaokoka, kwa jina lake tutapokea baraka, kwa jina lake tuko hai, kwa jina lake tutaenda mbinguni, kwa jina lake tutamkuta huko, kwa jina lake njia yetu inanyoka. Haleluya! Huyo ni bosi wetu. Na akasema naondoka.
Haleluya. Hata kama sauti ziko nyingi, usiogope. Mungu yuko kukushika mkono. Umekutana na vitu vingi sana, umekutana na mapito mengi sana. Mungu yuko, usiogope. Twende njoo. Usiogope. Amekushika mkono wa kuume, anataka utembee naye. Ni rahisi sana kumlisha mtu ambaye yuko karibu na wewe. Ni rahisi sana kumlinda. Ni rahisi sana kumwangalia. Hata kama ana homa utamjua. Kwa hiyo Yesu yuko pamoja na sisi siku zote. Ongozwa na Bwana, tembea na Bwana, lindwa na Bwana, mshirikishe mambo yako. Yeye anakushika mkono na akikushika hawezi kuuachia. Anasema chochote mtakachoomba mimi nitawapa. Na anasema haja zote mnazoziomba, anasema zitakuwa za kwenu.